Mtazamaji, hii ni Benjamin William Mkapa, uwanja wa kisasa, uwanja wa kimataifa ambao majira ya saa 10 siku ya Jumanne tarehe 26 itakuwa inapigwa shughuli kubwa, shughuli ya kimataifa, klabu bingwa barani Afrika, waite wananchi klabu ya Yanga watakuwa wakimenyana dhidi ya Al Hilal Omdurman kutoka nchini Sudani. Mchezo huu kwa hakika umechukua msisimko mkubwa sana kwa Watanzania wapenda soka, lakini pia kwa wale wadau wa michezo Tanzania, ina hususan Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye yeye ni Mtanzania namba moja kwenye kusupport kila hatua ya maendeleo ya vilabu vya Tanzania. Tayari tunajua kuna goli la mama, tayari tunafahamu kwamba vilabu vyetu vikubwa vya Simba na Yanga wote watakuwa na shughuli ya kuifanya siku ya Jumanne tarehe 26. Yanga wataanza dhidi ya Al Hilal Omdurman, lakini tarehe 27 siku ya Jumatano waite klabu ya Simba mnyama Lunyas atakuwa uwanja huu huu wa Benjamin William Mkapa Lupaso ndogo kukicharaza dhidi ya Bravos kutoka nchini Angola. Siku mbili hizi zinabeba furaha na matumaini ya wana Dar es Salaam, lakini pia ya Watanzania wana Kariakoo zinapotoka klabu mbili za Simba na Yanga. Yanga akiwa hatua makundi klabu bingwa barani Afrika, lakini Simba akiwa hatua ya shirikisho barani Afrika. Mwaka jana vilabu vyote hivi viwili vilishiriki mashindano ya klabu bingwa barani Afrika na vilabu hivi viwili vyote vilikomea kwenye nafasi ya hatua ya robo fainali ambako klabu ya Simba walifurushwa nje ya mashindano na National Al Ahly, huku Yanga wakipogoshwa nje ya mashindano na Mamelodi Sundowns ya nchini Afrika Kusini, wakati ile Al Ahly ni ya kutoka nchini Misri. Msimu huu mambo ni tofauti kidogo, ikiwa mnyama Simba yeye amedondokea kwenye nafasi ya shirikisho barani Afrika baada ya kushika nafasi ya tatu kwenye msimu wa ligi uliomalizika, huku nafasi ya kwanza ikibaki kwa wananchi wa Itida Young Africans na nafasi ya pili ikaenda kwa Azam FC, ndipo nafasi ya utatu mtakatifu ikabaki kwa klabu ya Simba. Nafasi ya nne ikaenda kwa Coastal Union Mangushi, ambavyo vilabu hivi vinne ndivyo vilivyokuwa vinawakilisha taifa katika mashindano ya kimataifa. Lakini katika hali isiyokuwa ya kawaida, klabu ya Azam mapema tu waliondolewa kwenye mashindano dhidi ya APR ama APR ya nchini Rwanda, huku Coastal Union Mangushi wakifurushwa nje ya mashindano na klabu ya Bravos ya kutoka nchini Angola. Wakabaki wanaume wawili tu wa shoka, na hapa namzungumza Da Young Africans pamoja na Simba Sports Club. Hatua ya kuelekea kwenye makundi, klabu ya Yanga walimfurusha CBE ya Ethiopia Omondaway, lakini klabu ya Simba wao wakaifanya kazi ngumu dhidi ya Al Ahly ya Tripoli kule Libya kina Mabululu, mchezo ambao ulibeba hisia kali za furaha na papato ilikuwa kubwa, na tukashuhudia Simba na kwenda hatua ya makundi shirikisho, na tukashuhudia klabu ya Yanga wakienda hatua ya klabu bingwa makundi. Makundi yalipangwa, klabu ya Yanga kapewa kundi lililoitwa ama lililobatizwa kundi la kisasi, kundi ambalo linajumuisha TP Mazembe, lakini pia yupo Al Hilal Omdurman, lakini pia wapo GS US, ukiacha USM Alger na JS Alger, zote hizi ni za Libya na hiyo Algeria. Zote hizi Yanga kapewa mkubwa mtu baada ya mdogo mtu kucheza naye fainali ya shirikisho misimu moja na nusu iliyopita. Simba kundi lake akinogeshwa na Bravo ya nchini Angola, lakini Constantine ya nchi ya Arabu. Na hiyo inaonyesha kwamba Simba kazi hanayo pia kwenye hatua ya shirikisho. Sasa nini kilichopelekea kundi la Simba na Yanga kubatizwa majina tofauti? Kundi la Simba halijabatizwa kisasi, ila kundi la Yanga ndo limebatizwa kwa kundi la kisasi. Ikumbuke kwamba msimu kadhaa iliyopita kwenye mashindano ya klabu bingwa kuwania kwenda hatua za makundi, Yanga aling'olewa kwenye hatua za awali na klabu ya Al Hilal Omdurman. Dar es Salaam mechi ilimalizika kwa sare, lakini kule Libya, Dar es Salaam Al Hilal Omdurman walishinda goli 1-0 na kwenda ugenini nao wakang'ang'ana na kupata nafasi ya kuiondoa Yanga kwenye Yanga ya Nasreddine Nabi na kuwatoa Yanga kadondokea shirikisho barani Afrika. Na kilichofuata baada ya hapo shirikisho ni historia kubwa ikaenda kuandikwa. Yanga kufika fainali dhidi ya USM Alger pale Algeria, na tifu lake likaonekana na klabu Yanga kujiwekea rekodi yao wenyewe ya kuwa klabu imefika hatua fainali ya shirikisho, japokuwa walifungwa ama walikosa ubingwa kwa juu kwa kanuni ya goli la ugenini. Klabu ya Simba wao msimu uliopita baada ya purukushani kubwa walikwenda hatua ya makundi na makundi wakaweza kufuzu na kwenda hatua robo finali na kuweza kukutana na National Al Ahly ambaye hapo kabla alikuwa kundi moja na Dar Young Africans. Kukumbuka kwamba hapa Dar es Salaam walitoka moya moya na ugenini wakaenda kushinda 1-0 National Al. Hivyo Yanga alikwenda kukutana na Mamelodi Sundowns, lakini Simba alikwenda kukutana na National Al na shughuli ikaishia pale. Hiyo ndiyo hali halisi ilivyo katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa, na hapa tunakwenda kuwasikia makocha wa vilabu viwili, nikizungumza kocha wa klabu ya Al Hilal Omdurman, my friend si mwingine ni Florent Ibenge ambaye ni rafiki kwenye nchi ya Tanzania kwa kuwa amekuwa amekuja mara kwa mara. Alikuja hapa na RS Berkane, alikuja hapa na AC Vita na amekuja hapa takriban mara mbili kwenye mashindano akiwa na Al Hilal Omdurman, lakini pia alipata kuja kwenye ile Simba Super Cup kipindi kile chini ya Babra alipata kuja. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba Ibenge ni mzoefu na mwenyeji sana kwenye nchi ya Tanzania na kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini pia tutakwenda kumsikia kocha mpya wa klabu ya Yanga Sead Ramovic, German Machine, naye atakuwepo hapa akizungumza na waandishi wa habari kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Al Hilal Omdurman. Mimi ni Sike Fredi El Capitano, mzee nipe chafu nikupe safi, ukinipa nyeusi nakupa nyeupe iliyong'aa kama tishu, ukitema kushoto nafikia kulia, alo we alo tena agi aga kama namupa alafu namunyima. Anasema hivi, golikipa huyu namjua, mwacheni, ana kichomi kushoto na ishengai inakwenda golini. Njoo tembelea ukurasa wa Instagram wa Power Media, lakini pia njoo kwenye ukurasa binafsi, ukurasa wangu wa Instagram, andika tu Isike Fredi pale utanikuta, na tutaweza kupiga mastori kibwena. Hadi wakati mwingine, chao chao.